Kwa mara nyingine tena, dharura ya kiafya inakuwa fursa ya kuweza kutafakari kuhusu janga hili lilivyobadili namna yetu ya kuishi maisha. Katika ujumbe wa Ramadhani uliotiwa saini na Rais wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya Mazungumzo ya Kidini Kardinali Miguel Ángel Ayuso Guixot na katibu wake Monsinyo Kankanamalage unaongozwa na mada Wakristo na Waislamu tushirikishane furaha na uchungu. Katika hati hiyo inabainisha wazi juu ya umuhimu wa kuishi kwa pamoja katika kipindi cha giza, lakini pia hata kile cha mwanga, kwa sababu upendo wa Mungu unakumbatia kila mmoja na ulimwengu wote. Wakati wa kipindi cha mfungo mtukufu wa Ramadhani ambayo kwa kawaida huhitimishwa kwa sikukuu ya Idul Fitri, wazo la viongozi hao wa Baraza la Kipapa la Mazungumzo ya Kidini wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake wa kulinda watu wake kwa wema wake. Ujumbe unabainisha pia jinsi ambavyo wanasali kwa ajili ya marehemu, wagonjwa kwa uchungu na tumaini. Janga limepelekea hata kufikiria ushirikishwaji si tu wa mali, lakini hata uwepo wa mambo kama hewa, maji, maisha, chakula, nyumba na hata matunda ya maendeleo katika uwanja wa madawa na tiba, matokeo ya maendeleo ya kisayansi na kiufundi katika nyanja mbalimbali. Ushirikishwaji hasa wa kukaa pamoja na mwenye kuhitaji, ambayo ni sawa na uwajibikaji, hasa kwa mtazamo wa wale ambao wamepoteza kazi au wenye matatizo ya kiuchumi kwa sababu hasa ya virusi vya uviko. Ushirikishwaji unapata nafasi kuu na sababu yake kuu ya kina katika utambuzi kuwa kile ambacho sisi ni na kile ambacho tunacho ni zawadi ya Mungu, ambayo matokeo tunapaswa kuweka talanta zetu katika huduma ya wote, kwa kaka na dada, kwa kushirikishana nao kile tulicho nacho, kati ya furaha hata sikukuu za kidini, kwani tunashirikishana nao furaha kwa ajili ya kusherekea nao sikukuu bila kulazimika kujitengenezea mwelekeo wa kidini wa tukio linaloadhimishwa. Katika uchungu, lakini kuna haja kubwa ya ukaribu na mshikamano wa marafiki, katika matumaini ambayo ni kuendelea na kushirikishana, na katika ishara ya umoja wa binadamu, udugu ambao unatokana na hilo. Wajumbe wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya kuhamasisha mazungumzo ya kidini wanawatakia amani na mafanikio ya Ramadhani na furaha ya kusherekea Idul Fitr. Maneno ya Papa Francisco aliyotoa katika katekesi yake Jumatano mara yaliamsha mwangwi wa kutosha, ambapo alisema katika vita vya sasa vya Ukraini tunashuhudia kutokuwa na uwezo wa shirika la Umoja wa Mataifa. Maneno hayo lakini si tofauti sana hata hivyo na maneno ambayo mara moja yalitanguliwa katika uthibitisho huo. Kwa hakika hayo ndiyo msingi wa uchunguzi wa uchungu. Baada ya vita vya pili vya dunia, jaribio lilifanywa la kuweka msingi wa historia mpya ya amani, lakini kwa bahati mbaya hatujifunzi kwamba historia ya zamani ya kushindana kwa nguvu kubwa imeendelea. Papa Francisco anaamini kwa dhati nafasi ya Umoja wa Mataifa na thamani ya ushirikiano kwa pande nyingi, imani ambayo leo hii ina nguvu zaidi katika mabadiliko ya enzi ambayo tunapitia katika utafutaji mgumu wa upeo mpya wa kuishi pamoja kwa ajili ya ubinadamu, katika nyayo za watangulizi wake na hasa Mtakatifu Paulo wa Sita, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na Papa mstaafu Benedikto wa 16. Papa Francisco amezidisha ishara na maneno ya kuunga mkono Umoja wa Mataifa, huku akihimiza mchakato wa mageuzi ambayo yanahitaji hasa na nchi hizo na zile za watu ambao wanateseka zaidi kutokana na matokeo ya kutokuwa na uwezo ambao Papa alirejea kutaja. Akizungumza tarehe 25 Septemba 2015 kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Baba Mtakatifu Francisco tayari alikuwa amesema kwamba marekebisho na kukabiliana na wakati ni muhimu, matokeo ya kweli ya maamuzi na ya haki na sawa kwa nchi. Tangu miaka ya mwanzo ya upapa wake alisisitiza mara nyingi mada ya haja ya usawa zaidi, hasa kwa vyombo vyenye uwezo mzuri wa utendaji kama vile Baraza la Usalama, mashirika ya kifedha na vikundi au mifumo iliyoundwa maalumu kushughulikia shida za kiuchumi. Na alihitimisha hotuba yake katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kwa kusisitiza haja ya kuimarishwa kwa Umoja wa Mataifa, ujenzi unaotukuka wa kimataifa wa kisheria wa shirika la Umoja wa Mataifa, alibainisha, unaweza kuwa ahadi ya mustakabali salama na wenye furaha kwa vizazi vijavyo. Itakuwa hivyo ikiwa wawakilishi wa mataifa wanaweza kuweka kando masilahi na itikadi za kisekta na kutafuta kwa dhati huduma ya manufaa ya wote. Dhana zilithibitishwa tena mwezi Novemba mwaka huo huo katika ziara yake kwenye makao ya Umoja wa Mataifa mjini Nairobi kuhusu jitihada za kutunza nyumba ya wote, suluhishi la amani la migogoro la kimataifa au Maendeleo ya kiuchumi yanayojikita kwa watu. Papa na Vatikani wanachukulia Umoja wa Mataifa kuwa jukwaa la kimataifa linalofaa zaidi katika kutafuta mahali pa maelewano kati ya watu mbalimbali, matukio na masilahi tofauti. Mnamo mwezi Desemba 2019, katika ujumbe wa Papa kwa njia ya video, Papa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres walisisitiza tena kwamba kuamini mazungumzo kati ya watu na mataifa katika pande nyingi, katika nafasi ya mashirika ya kimataifa, katika diplomasia kama chombo cha maelewano na kuelewa ni muhimu kujenga ulimwengu wa amani. Vilevile, miezi michache baada ya kuzuka kwa janga la Uviko 19 na kuifanya iwe umuhimu zaidi, ikiwezekana kuiwekeza katika Umoja wa Kimataifa kwa ufahamu kwamba sote tuko katika mtumbwi sawa na ubinadamu. Janga hilo alibainisha katika ujumbe kwa njia ya video katika kumbukumbu ya miaka 75 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa mnamo tarehe 25 Septemba 2020 kwamba limetuonyesha kuwa hatuwezi kuishi bila mtu mwingine, au mbaya zaidi, mmoja dhidi ya mwingine. Umoja wa Mataifa uliundwa kuunganisha mataifa, kuwaleta karibu kama daraja kati ya watu. Na kwa maneno ambayo yana uhusiano mzuri na kile kilichosemwa Jumatano, aliongeza kuwa ulimwengu wetu ulio katika migogoro unahitaji Umoja wa Mataifa kuwa maabara yenye ufanisi zaidi kwa ajili ya amani, ambayo inahitaji wajumbe wa Baraza la Usalama hasa la kudumu kufanya kazi kwa nguvu zaidi, umoja na msimamo. Kwa maana hiyo, mageuzi ya Umoja wa Mataifa pia yanapata nafasi katika waraka wa Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.